Sheria imeweka uwepo wa mabaraza ya vijiji. Sheria ya ardhi ya vijiji ya mwaka 1999 inaeleza kwamba kila kijiji kitakuwa na baraza la kusuluhisha migogoro ambayo itakuwa na wajumbe wasiopungua 4 na wasiozidi 8. Sasa maana yake katika wajumbe hao kwamba watatu lazima wawe wanawake. Jukumu lao kubwa ni kusuluhisha migogoro ndani ya kijiji. Sawa eh? Na hapa naomba tuelewane sana tunapotumia neno usuluhishi. Sawa eh? Katika utatuzi wa migogoro ukisoma sheria, chombo cha kwanza kinachotambulika ni baraza la ardhi la kijiji. Inafuata baraza la kata. Inakuja baraza la ardhi na nyumba la wilaya. Inakuja mahakama kuu. Na mwisho kabisa tuna mahakama ya rufaa. Tumeelewana hiyo vyombo eh? Ndio vyombo vya utatuzi wa migogoro ya ardhi ndani ya nchi ya Tanzania. Sawa eh? Kwa hiyo mgogoro wote ule utakapotokea unaohusiana na ardhi, ni lazima vyombo hivyo vihusike. Lazima mgogoro upelekwe kwenye hivyo vyombo. Endapo mgogoro utatoka kwenye kijiji ukaenda labda tuseme haujaenda kwenye baraza la kijiji, ukaenda labda tuseme ukaniletea hata kwangu mimi, na kwa uzuri mimi kwa nafahamu sheria, mimi nitasema nenda kwenye baraza la ardhi la kijiji. Sawa eh? Lakini akaenda labda ofisi ya mkuu wa wilaya, akaenda kwa mkurugenzi, akaenda kwa diwani, akaenda kwa mbunge. Si unaeleweka eh? Huko kote maana yake ameacha chombo halali cha kutatua mgogoro, ameenda kwenye vyombo ambavyo havihusiki au havitambuliwi na sheria katika utatuzi wa migogoro. Mwisho wa siku inakuwaje? Huyo mtu anaweza kuwa amezunguka mwaka mzima akitafuta usuluhishi wa mgogoro wake wa ardhi. Baadaye anaenda labda asema kuja kukutana, sasa bwana nenda sasa mahakamani. Atakapoenda mahakamani atarudishwa. Kama hujapita baraza la ardhi la kijiji, hatupokei kesi yako huko. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo unaona kwamba umuhimu wa kufuata taratibu na kufuata njia sahihi ambayo ni ya utatuzi wa mgogoro wa ardhi. Kwa hiyo tafsiri yake mwisho wa siku utajikuta amepoteza muda, amepoteza gharama kwa kwenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunalo jukumu kwanza kuwaelewesha wananchi. Jamani, kazi yetu sisi hapa tumepewa kwa ajili ya kuwasikiliza na kusuluhisha migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sisi ndio tunahusika na utatuzi huu. Ukienda sehemu nyingine, maana yake hautasaidiwa. Zaidi utapewa ushauri tu afu utarudi huku. Sawa eh?